Ndugu mtazamaji, karibu katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Ndugu mtazamaji, siku ya leo nimekuandalia video inayohusiana na umuhimu wa kutumia kitunguu saumu katika mwili wako, yani garlic pamoja na mint na basil katika tiba. Yani ukivichanganya kwa pamoja unaweza ukatibu vitu gani, huku ikiongozwa na kitunguu saumu. Unaona? Ya, hapa kuna mchanganyiko wa vitu ambavyo tunaenda kuviandaa ili tuweze kupata matibabu hayo. Kwa hiyo naenda kuelekeza faida ambazo kutokana na kitunguu saumu endapo utachanganya na mint pamoja na basil. Ya, ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa kuna basil. Nina basil lakini pia nina mint. Nina mint na pia nina maziwa fresh. Nina maziwa fresh ya fresh milk ya wanyama au unaweza ukatumia maziwa ya soya, maziwa fresh, lakini pia nina garlic. Kiongozi wao ni garlic. Kwa hivyo naenda kuelekeza umuhimu wa garlic ikichanganywa na basil, ikichanganywa pamoja na mint, ni kitu gani ambacho unaweza ukatibu katika mwili wako. Bila kupoteza muda, ndugu mtazamaji, tunachukua vitunguu saumu vyetu kama inavyoonekana, tumeshavimenya, alafu tunavikatakata. Chukua punje kama vinne vitano, unakatakata, alafu unaweka kwenye maziwa yako safi kabisa. Aidha unaweza ukatengeneza kama pasti fulani, yani ukavisagasaga kidogo, alafu ukaweka kwenye maziwa yako vizuri kabisa. Kwa hiyo tumeshaweka humu. Alafu unakuja unachukua basil, majani yake machache machache ya basil, unaweza ukatwanga kidogo ya hapa tumeshaviosha, basi unaweka kwenye maziwa yako vizuri kabisa basil. Na kuweka yakiwa mabichi, ndugu mtazamaji, kuna harufu moja hutokea, lakini pia inakuwa na nguvu kubwa. Unaona, ukishaweka unakuja unachukua mint, unachukua majani yako ya mint kama inavyoonekana ya, lakini uweke maziwa ambayo ni ya moto kabisa. Kwa hiyo unaweka mint kwenye maziwa yako fresh, huko yakiwa ya moto, unaona. Na ndugu mtazamaji, baada ya kuweka majani yako pamoja na kitunguu saumu na majani ya basil kwenye maziwa fresh, unafunika, unaona, yakiwa ya moto kabisa. Kwa hiyo unaweza ukafunika ikakaa kama dakika 15 hadi 20. Baadaye unakunywa. Unaweza kunywa hata bila kuchuja, unakunywa vizuri kabisa. Ya, ndugu mtazamaji, huu mchanganyiko inaenda kusaidia kutibu magonjwa mengi. Kwanza inanukia vizuri hata ukinusa hivi. Tiba namba moja, inaenda kusaidia magonjwa yote ya moyo. Inaenda kuboresha afya ya moyo. Cardiovascular pamoja na cerebrovascular inaenda kuweka vizuri, pamoja na mishipa inayopeleka damu kwenye moyo, coronary artery. Kwa hivyo kama una tatizo lolote, na weka maziwa kidogo. Yes, kama unavyoona, usiweke mils 200. Weka mils kama 100 hivi ili usitumie maziwa mengi. Lakini mchanganyiko huu inasaidia au inapambana na depression, huzuni kwa mtu ambaye ana tatizo la huzuni, inaenda kusaidia sana. Kwa hivyo inafaa sana watu wazima ambao wanapitia anxiety pamoja na depression, kimaana ya huzuni pamoja na kukata tamaa. Ya, ukitumia itakusaidia sana. Na faida yake namba tatu, inaenda kuboresha brains, ubongo, mishipa ya fahamu, kukaa vizuri pamoja na kuimarisha memory, kukuza memory, kuimprove memory, yani kumbukumbu katika mwili wako, na utakaa vizuri huu mchanganyiko. Kwa hivyo unaweza ukatumia huu mchanganyiko, ndugu mtazamaji, na ukapata matokeo mazuri sana. Lakini pia mchanganyiko huu ukitumia kipimo hiki inaenda kusaidia sana kupambana na lehemu cholesterol katika mwili wako, cholesterol hasa bad cholesterol, unaona lehemu mbaya, low density lipoprotein, yani LDL. Kwa hivyo utakapotumia mchanganyiko huu itakusaidia. Mchanganyiko huu, ndugu mtazamaji, unatumia asubuhi na jioni, unaona. Lakini mchanganyiko huu pia inaenda kusaidia nywele pamoja na macho kuweza kukaa vizuri, na inaenda kupambana na tatizo la uchovu kwa kiasi kikubwa. Mchanganyiko huu endapo utatumia kwa kiasi ambacho kinahitajika, unaona vizuri, basi inaweza kazuia zile carcinogenic agent, chembechembe za saratani katika mwili wako na ukakaa vizuri kabisa. Ya, ndugu mtazamaji, tumia mchanganyiko huu kwa afya na ukae vizuri. Ya, inayo faida kubwa sana. Na pia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula inasaidia sana, lakini pia hata mapafu inaboresha sana. Ya, leo tulikuwa tunajifunza mchanganyiko wa basil, mint, garlic pamoja na maziwa fresh. Ukivichanganya pamoja unapata kitu gani na inaweza kusaidia kitu gani? Kwa hivyo vyote hivyo ni faida ambavyo kutokana na kitunguu saumu pamoja na mchanganyiko huu kwa ujumla. Hivyo ndugu mtazamaji, na wewe ifuatilie Uweze kutengeneza ili upate matokeo haya ambayo naongelea siku ya leo. Okay, usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine.